Sisi hatukumpokea ili kwa ajili ya mazoea ya sehemu ambapo tupo, au Yesu wetu sisi hatukumpokea ili tuheshimike tu sehemu ambapo tupo.
Tunapopitia mambo tofauti kwamba
Yesu wetu sisi ni Yesu ambaye hana hofu. Maana yake hata tukienda sehemu yeyote, hata kama ni wageni, tunakuwa tuna ujasiri kwa sababu hatuna nini? Hatuna hofu. Na nafurahia sana ninyi mkibaki hapa, kwa sababu nimeanza na ninyi tangu huduma inaanza, nikaanza na ninyi. Kwa hiyo nataka ninyi ndio muwe msingi wa watu wengine. Nataka muwe wajasiri, msiwe na ile roho ya woga woga. Unaelewa? Msiwe na ile nini? Roho ya woga woga. Mjiamini ninyi kama ninyi. Sasa shida panakuwa pana kaoga. Bwana pewe sifa. Ni sawa kaoga mkakemea.
Amin.
Kwa sababu mkiwa kwenye mpira mnashangilia sana wala muogopi. Lakini kwa Yesu mnaona mnakaoga. Amen.
Amina.
Aya, funika macho tuombe tukaingia kwenye Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, ketia mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba, wakati huu na saa hii watoto wako tunapoenda kuumega mkate wa uzima.
sasa tunaona kwambia, yani unapotambua
Roho Mtakatifu, tufundishe wewe, utuelimishe wewe.
namna ya kuangalia shida na shida sio wanaume, shida ni tatizo.
Pale tulipokwama, ili somo likawe nguzo, likawe daraja ya kuweza kutuvusha sehemu ambapo tumekwama, likatupeleke sehemu nyingine.
Lakini kwa nao wanaume
Roho Mtakatifu, nitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha hiki ambacho umekiandaa.
lakini tatizo
Bariki watoto wako hawa ambao wamekubali, ambao wametoa muda wao na kuweza kukaa mahali hapa ili wakapate kusikia kile ambacho umekiandaa.
teketeza kabisa. Yaani kufundisha mapepo kufanyia kitu
Na kataa kila roho zote za usingizi mnonono na roho ambazo zinaweza kuiba fahamu za hawa vijana, na kataa kwa jina la Yesu.
yaani ile nidhamu kitu kizuri yenyewe yanakumbuka.
Kasimame wewe Bwana, ukawe mwalimu wetu. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina.
Basi tuingie kwenye somo la leo. Somo letu la leo linasema ya kwamba kujitenga na makundi yasiyofaa kwako.
Yaani mtu ushakasirika mpaka wakati mwingine mwenyewe anadhalilika.
Amen. Kujitenga na makundi yasiyofaa kwako. Asilimia nyingi ya vijana au asilimia yetu sisi wenyewe tunaungana kwenye makundi au tunaambatana na watu ambao hawajaamini, lakini sisi tayari tumeshaamini. Kwa tunapokaa kwenye makundi ambayo wengine hawajaamini, wao wanakuwa na nguvu kuliko sisi. Bwana pewe sifa. Sasa unajikuta wewe ambaye umeokoka upo moja kwenye kundi la watu 100, na kwa kuwa ndani yako huna ujasiri, kwa unajikuta wale 100 wanakuvaa wewe.
Amina.
Wewe unakuwa hauna pumzi au unakuwa hauna nguvu ya kuweza kuzungumza nao. Sasa hivi hivyo vitu vyote tujitenge navyo, ili hivi vitu vyote visitupate, ni lazima tujitenge na hayo makundi ambayo wao hawajaamini. Narudi pale pale, hasa kwenye swala la mpira kwa vijana, lazima tujitenge na hilo swala. Yaani sana na nini, hata kama akitokea wengine, ninyi ndio mtakuwa muwe mabalozi au muwe walimu wa hao wengine ambao wanashiriki kuingia kwenye hivyo vikundi. Bwana pewe sifa. Mpira unaweza kukuondoa kwenye uwepo, kwa sababu unaenda kukutana na watu wengine kabisa ambao hawajaamini na hawaelewi kitu chochote kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sasa wewe kama umeokoka, panakupasa asilimia kubwa sana ujitenge na haya makundi ambayo ni makundi wao bado hawajaamini. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo haya makundi tukikaa mbali nayo, au haya makundi tukisema tujiepushe nayo, tunaepukana na vitu vingi. Bali tunatakiwa tukae kwenye vikundi ambavyo tukijipima sisi rohoni, tukakipima na hiki kikundi, tunakiona rohoni tunaendana nacho.
Unaona maji machungwa.
Amen. Hata kama mkiwa wawili mkikaa katika sehemu moja, kwa sababu kwanza mazungumzo yenu yatakuwa mazungumzo ambayo hayana uchafu ndani yake, kwa sababu wote mmekutana ni kitu hiki, kitu kimoja.
Amina.
Yaani yale mazungumzo tu mtakayokuwa mnazungumza hayana vitu vya ajabu ajabu ndani ya hayo mazungumzo. Unajua uchafu sio kwamba labda mpaka ukupate kwenye nguo au ukupate kwenye mwili.
Lakini dhambi za watu wengine zinafuata wenyewe. Kwa hiyo unapokwenda unakwenda na
Uchafu unaweza ukupata hata kwenye maneno. Unazungumza maneno, unajikuta umetamka jambo ambalo halifai.
sio kama
Pia huo pia ni nini? Ni uchafu.
Ili uchafu tusikutane nao, ni lazima tujitenge na makundi haya. Sio kwamba tusiongee nao. Kuongea nao tutaongea nao, tutasalimiana nao, vipi nyumbani, salama salama, lakini muda mwingi sana haitupasi tuwe nao pamoja.
Kwani hakuna wanawake wengine ambao ndoa huwa anamaanisha, lakini kuna roho ambayo iko ndani
Sasa wao shetani anachokifanya, anawapa pumzi kubwa ya kuweza kuzungumza wao kuliko wewe ambaye una neema ndani yako.
ambayo haitaki. Ndio maana nilikuwa anamtia lawama mwanaume, lakini pia mwanaume sio.
Amen. Amen. Kwa hiyo wao wanakuwa na power kubwa ya kuzungumza kuliko wewe.
Kwambia tatizo la kwa ndoa
Hicho ndio shetani anachokifanya, kuwamwagia roho ya ujasiri wale washirika wake. Alafu wewe ambaye sasa umeokoka, kijana mwenzangu ambaye umeokoka, bado unakuwa na uoga uoga. Kwanza hata wao wenyewe wanakushangaa kwamba inakuwaje huyu ameokoka, mbona bado hana ile power ya kuweza kuzungumza. Sasa ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ili Roho Mtakatifu atutumie, ili Roho Mtakatifu tumuone akifanya kazi ndani yetu, ni lazima tuepushane na hivi vikundi viovu viovu. Ni lazima tujitenge na hivi vikundi vibaya vibaya. Nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Mwanzo 1:1.
1 mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliumba.
Zaburi. Sorry, Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 1:1.
lengo la kuwa ili asisumbue.
Heri mtu yule
Heri mtu yule asiyekwenda
asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
katika shauri la wasio haki. Yaani heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Yaani heri wewe kijana ambaye umeokoka, umejitenga na haya makundi yasiyofanyaje, yasiyofaa, ambayo makundi ambayo hayapo sahihi. Tuendelee.
Unajua wanawake wengi
wala hawakusimama katika njia ya wakosaji,
Wala haukusimama katika njia ya wakosaji.
kwa hiyo yule
Yaani maana yake haujaambatana nao katika mambo yale ambayo wao wanayafanya. Yaani maana yake katika njia ambayo wao wanapita, wewe umeipinga. Katika njia ambayo wao wanashirikiana kuifanya, wewe umekaa tofauti nao.
si unajua huo mtego, umeelewa mitego hiyo
wala hawakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala haukukaa katika vikundi vyao,
kwa asilimia
wala haukuambatana nao katika mazungumzo yao, wala haukushirikiana nao katika jambo lao bovu, ukaambatana nao ukalifanya. Yaani maana yake usifanye kitu ambacho wao wanakifanya kwa sababu hawajaokoka.
2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali mtu aliyeokoka, sheria ya Bwana ndo msingi wake mkuu na ndo sehemu ambayo anaweza akajivunia. Yaani njia ya Bwana kwa mtu ambaye ameokoka ndo njia kuu.
Ukiona siku anakuja hapa anakataa hiyo
na sheria yake
Na sheria yake
mtoto wako, kama unapenda mtoto wako
haitafakari mchana na usiku.
haitafakari mchana na usiku.
alafu siku ametoka amekuja anakwambia
3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa
Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Sasa pale tunarudi nyuma kwenye Jumapili, tukasema ya kwamba hofu ina uwezo wa kumuondoa mtu kwenye kitu ambacho alitakiwa akifanye.
kama siku anaambia unamkimbiza kimbiza hivi hamna
Sasa ile hofu ina uwezo wa kumuondoa kwa sababu ndani yake hana ujasiri. Maana yake hata kama akiwa katika mazungumzo, kama ana hofu ndani yake, maana yake ana uwezo, ile hofu ina uwezo wa kumuondoa hata katika yale mazungumzo akajikuta anashindwa.
unakuwa unakuwa ndio afadhali. Unafurahia wewe msumbue mwanamke, msumbue msumbue, akisha
kando kando ya vito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
Uzao matunda yake. Maana yake unapokuwa kwenye vikao vya hao, wewe utapata nafasi kubwa ya kuzungumza, wewe utakuwa na kibali.
kwa hivyo
Maana yake wewe ndani yako una Yesu, maana yake wewe ndani yako una Mungu, maana yake wewe una nuru, lazima iwaangazie hawa wengine ambao wako gizani.
kule ndani
Uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki,
Uzao matunda yake, wala jani lake halinyauki. Maana yake hata katika kwenye mazungumzo unayozungumza, yaani wewe hawatakushinda
Kale chakula nyumbani
au hawatakuongoza.
chakula sasa nikila hapa nyumbani nitafanyaje?
Yaani lile jani haliwezi kunyauka.
Najua kabisa kama
Maana yake hata kama wakiwa 100, wewe kama ukiwa na ujasiri ndani yako, ukiwa na Yesu ndani yako, umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, hauna roho ya woga woga, maana yake lile jani halitanyauka.
kwa ajili ya kukuheshimu kwamba nije aidha
Yaani maana yake ni kwamba wewe hautapungukiwa mazungumzo katika kwenye ile nafasi ya kuzungumza, hautapungukiwa maneno ya kuzungumza, yaani jani halitaweza kunyauka.
muda wa maji usiwekee karibia itakukwaza,
Hata kama mmekutana kwenye vipengele vya hawa watu, maana yake utakuwa na nguvu, sababu jani lako bado bichi.
pale basi ile kadhalika pia
Maana yake wewe bado una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atafanya kazi kwako mahali popote. Au mstari unaishia kwa mstari wa 3.
na kila alitendalo
Na kila alitendalo litafanikiwa.
litafanikiwa.
nyumbani
4.
Litafanikiwa. Bwana apewe sifa. Maana yake lile ambalo unalifanya wewe litafanikiwa.
Amina.
na hiyo pia ni huduma
Tunarudi yani katika ule mkusanyiko wa watu ambao umeambatana nao, ambao umekusanyika nao,
kuwa hapo katika hiyo
lile ambalo wewe utalizungumza litafanikiwa, na itakuwa ni rahisi sana kuambatana nao wewe, kwa sababu ndani yako kuna power inayotoka, na ni power ya kimungu, wala sio power ya kishetani.
ataokoka, hawezi kwenda nje. Wanaume wengi
Amen. Wala sio power ya hofu. Ndio kuna mwingine anaweza akatoa sauti, lakini sauti yake ni ya hofu.
kubembeleza
Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kama vijana ambao tumeokoka ni lazima tujaribu kuangalia sehemu za kuambatana nazo na sehemu ambazo sio za kufanya, sio za kuambatana nazo. Sasa tumejikuta tunaambatana kwenye kila sehemu. Tena asilimia kubwa sisi ambao tumeokoka tumejikuta tunaambatana kwenye sehemu ambayo wao hawajaokoka. Kwa hiyo tunajikuta vitu vingi ambavyo sisi tumevipokea ndani yetu, sisi vijana tunavipoteza kwa hawa, kwa sababu tukikutana na hawa wanatuwekea vitu tofauti na mapokezi yetu sisi wenyewe. Yaani tunapokutana na hawa wanatujengea msingi mwingine kabisa tofauti na msingi ambao tunautengeneza hapa kanisani.
unapambana na
Kwa hiyo hawa ni lazima tuwashinde sisi. Pale mimi nikiweka peke yangu hata kama akiwa 100, nikiliungurumisha mimi,
hawezi kunywa supu.
nikiliamsha mimi, pale pote wanakaaga kimya. Yaani hata kama mtu anakunywa supu, kwanza anakuaga na sauti. Cha kwanza yaani anakuaga na sauti, na sauti yangu inatoka kwa nguvu, ninaweza kumnyamazisha, subiri hapo, hapako sawa. Kwa hiyo ile power ndio inanisaidia mimi hata hawa waweze kunisikiliza. Ukiwa na karoho ka hofu hofu, unajua yani wewe kama mtumishi ambaye umepewa nafasi, umepewa kibali, umepewa hii neema ambayo sasa hivi upo nayo, ndio muda ambao inatakiwa uitumie hii nafasi.
Yeye na wanaume wale mapepo
Na sasa hivi injili inatakiwa sasa, ndio muda ambao inatakiwa ufanye injili, kwa sababu kwanza umepata kibali ukiwa bado kijana. Kwa hiyo ndio muda ambao inatakiwa sasa, hata kama hutashika mic kuhubiri, hata kama tuseme.
mume wako.